Sababu ya mwisho ambayo wafanya wanawake wengi wapitie maumivu ya kihisia ndani yao ni kutokana na makosa ambayo wameyafanya wao wenyewe. Haya ni mambo ambayo walichukua maamuzi, lakini matokeo ya maamuzi hayo yamekuwa yanawatesa sana hadi sasa. Kuna wale ambao waliwahi kupata ujauzito na kwa sababu zao binafsi waliamua kutoa mimba. Wapo ambao kwa sababu hiyo wameshindwa kabisa kupata tena mtoto katika maisha yao. Kila wanapokumbuka kuwa hiyo ndio sababu na wanashindwa kusema jambo hili, huwatesa sana katika maisha yao. Wapo ambao waliwahi kutoa mimba na wamefanikiwa kupata watoto, lakini jambo hilo linawatesa hadi leo. Kila wanapokumbuka linawakosesha amani kabisa. Kuna wengine ambao walifanikiwa hadi kupata watoto kwenye maisha yao, lakini kwa hasira walizokuwa nazo waliamua kumtupa mtoto. Wengine walimtupa chooni au hata jalalani. Ingawa ni tukio la muda mrefu sana liliwahi kutokea kwenye maisha yao, lakini bado sauti ya yule mtoto alipokuwa analia akiwa bado mchanga wanaisikia kila wakati na inawatesa sana, wanashindwa kupata utulivu kabisa. Wapo wanawake wengine kinachowatesa kwa sasa ni kwamba wamewasingizia waume zao watoto au mtoto ambaye wanajua fika kuwa si mtoto wake. Kila wakati unapomwona huyo mwanaume anavyofurahi na mtoto wake, moyo wako unakusuta sana. Wanajisikia maumivu ambayo hawajui yanawapeleka wapi kwenye maisha yao. Kila wanapojaribu kuisahau wanashindwa, kwani wanapokumbuka tu maumivu yanarudia tena. Je, kuna sababu yoyote kati ya hizi tulizojifunza inayokusababishia maumivu katika maisha yako kwa sasa? Kumbuka kuwa kila maumivu yana dawa, lakini lazima ufanye jitihada za makusudi kutafuta suluhu ya maumivu ambayo unayapitia kwa sasa.